Yesu anasema ombeni, ombeni, mpaka akageuza akaanza kuwapiga biti. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Roho ilaza lakini mwili dhaifu. Alafu nakuja na naambia hivi, jamani, hamkuweza kukesha nami hata lisali moja. Hata lisali moja. Anamwambia mwana, sisi tumezoea wewe na sisi ni bata. Leo hii unatepeta kizembe hivi. Hamuelewi. Lakini yeye ndani yake anajua I have the cross to bear. I have the cross to bear. And I tell you, Yesu hakusulubiwa tu kwa sababu anatupenda sana. Biblia inasema kwa sababu ya utukufu uliokuwa mbele yake. Maana yake ni there are crosses we have to bear. Watu wa Mungu, the message of the cross is very huge. Kwa sababu hapa there is the cross of Jesus and there is the cross of you. Yesu anawaambia hivi, mtu yoyote anifuataye mimi na ajikane. Alafu anasema hivi, ajitwike msalaba wake. So kuna msalaba wa Yesu na msalaba wako. Every cross, behind every cross there is glory. Sisi tunaikimbia misalaba, na msalaba sio mwepesi. Jesus Christ of Nazareth, wakati wa kujaribiwa kwake, anapotakiwa kuchukua msalaba alisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kama wewe unavyolia, when you refuse to endure that moment of fear, that na unatafuta njia mbadala za kusolve changamoto yako, unatafuta danga, unatafuta sijui shosti, unatafuta nani. So because the cross is too much now, the cross is too much to bear, so you have to reduce your value. Unaukimbia msalaba. Please take that cross. There is a glory ahead.
Amen.
There is glory ahead. My sister, take that cross.
Amen.
My brother, take that cross.
Yes. Amen.
Cross inatufundisha kutokupita shortcut. It is the cross. Yesu aliambiwa na shetani right in the first day, unautaka ulimwengu, I can give it in one day. Nisujudie tu. Wako watu tunao leo hii ambao ni vijana wenzetu wamemsujudia shetani ili wapate umaarufu, ili wafanikiwe kwenye biashara, ili wafanikiwe kwenye kazi. Watu wa Mungu, there is the cross to bear. There is the cross to bear.
Yes. Yes.
There is the cross to bear.
Yes.
Let us carry cross together with Jesus.
Amen.
As he is carrying the cross for us, let us carry cross for him.
Amen.
Ile movie, ile scenario ya Yesu kubeba msalaba na akaenda nao mpaka chini, akaja mwanadamu wa kawaida anaitwa Simoni Mkirene, kaja naye kambebea, kamfikisha mpaka Golgota. Maana yake nini? Yesu anatuonyesha msalaba huu nilioubeba mimi na nyinyi mna sehemu ya kuubeba. Simalizi peke yangu, simalizi peke yangu, siendi msalabani peke yangu. As I carry my cross, you should carry your own. Kwa nini msalaba unaonekana hauna nguvu? Kwa nini kunaonekana hakuna nguvu ya msalaba? Because tumeondoa the power, the value, tumeondoa thamani ya nguvu ya Mungu na kutafuta mibadala ya kibinadamu. We use too much sense, too much sense. We use too much sense. We are too much sensible. Yani we figure out things in a very human way. Tunawaza, tunafikiri. When we wait and pray and ask God for his power, God is taking time. Anachelewa, anachelewa. Brother, cross will take time. Cross will take time. You are not jumping to the cross. No, you are carrying and walking. Anasema hivi, ujitwike msalaba wako, unifuate. We walk. We don't jump. We walk. So it will take time for you to get that glory. It will take time for you to get that position. It will take time for you to have peace. It will take time. Go and pray and ask for the power. Tuondokane na haya maisha ya ujana, ya kutaka kila kitu cheap, ya kutaka kila kitu kiwe chepesi chepesi. Let us carry the cross.
Yes.
Hapo ndipo kuna nguvu ya Mungu.
Amen.
Neno la msalaba kwa hao wanaopotea wanakuambia hivi, acha upuuzi wewe, unachelewa. Unajiona ulivyo mzuri, unachelewa. Unachelewa, zako tunaenda Dubai. Na wewe ukijiangalia unasema yo, Yesu na mimi nataka kwenda Dubai. Yesu anakuambia Dubai sio leo. Subiri, beba msalaba. Beba msalaba.
Kaduka kako kadogo, beba msalaba. Wait for the power. Wait for the power. Wait for the power. Allow the power, not people. Power, power, power. Kuna watumishi wa Mungu ambao habari zao ziko kila mahali, hata kwenye YouTube wanashuhudia, wanasema nilipoona kanisa linachelewa kukua, nikaamua kwenda kwa mashetani kuchukua nguvu ili nipate nguvu ya watu kunipenda, ya watu. Leo hii wanasema hivi, kuna mganga ametoka Kindumbwindu anakupa dawa ya mapenzi. Why? You want to rush things. Upendwe haraka haraka. Get the cross.
Amen.
Take your cross and receive power.
Amen. Yes.
Kwa hao wanaopotea ni upuuzi. We have been preached the gospel of Jesus doing now now, Jesus doing now now. Jesus, sikiliza, there is Jesus doing now now and there is the cross to bear. I'm not here to lie to you, my brothers and sisters. Mimi siwezi kuwadanganya, mimi nakuwa na nyinyi. Siwezi kuwahubiria leo hii eti kwa sababu natafuta maisha niwahubirie injili ya uongo uongo. No, I have a dream to grow old while preaching. Maana yake natakiwa kukua na nyinyi. Kwa nikianza kuwahubiria uongo saa hizi mapema hivi, nyinyi mtanichoka, baadaye mtakimbia. Mtaona mimi muuni tu. Guys, there is a cross to bear. Mahali pa fasting, fast. Mahali pa prayer, pray.
Yes.
Mahali pa giving, give.
Yes. Yes.
Shortcuts are always long cuts. Live your life per time. Live your life per time. You can afford nyumba ya dola 500, stay there. Stay there. Hiyo ya dola 7,000 itakuja. Stay there. Carry the cross. Ukifanikiwa kubeba msalaba, there is a glory ahead.
Amen.
Anasema hivi, kwa sababu ya msalaba ulio wa Filipi. Oh, I feel like I'm talking like a mother to you, like a father to you. Carry your cross. Carry your cross. Pray. Omba. And don't say I'm too busy. Pray. Carry that cross. Funga hizo tatu, acha kujihurumia, funga. Omba. Carry that cross. Wait. Kama kuna time ya wait, wait. Just wait. You won't die. Unakimbizana na nani? Just wait. Just wait. Unaweza kukaa nyumba ya 30,000 sasa hivi, kaa, ila amini. Kuamini makubwa sio uyapate hapo hapo. Daudi anaambiwa utakuwa mfalme. Alikuwa siku hiyo hiyo. He had the cross to bear. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo tunaonyeshwa wanadamu waliomwamini Mungu na bado walibeba misalaba. Adam anaambiwa na Mungu utapata uzao. Alipata siku hiyo hiyo. After 25 years ndio anakuja kuzaa. The cross. Please. Philippians chapter number 2.
Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5.
Yes. Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
See? Hey, right there. Thank you. Unasikia anachokisema? Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu. Hiyo nia ilikuwa ndani ya nani?
Ya Kristo Yesu.
Kwa hiyo Kiingereza nasema hivi, have the same mind. Mind maana yake mtizamo, the way mnavyoona mambo, the way mnavyokubaliana na mambo, the way mnavyo, maana yake nini? Yesu alianza maisha kwa kula bata. Lakini hakuja duniani kula bata. Mungu saa ilipofika akamwambia, Baba, hukuja duniani kutembea juu ya maji, ulikuja kwenda msalabani. Wakati yuko na nguvu ya Roho Mtakatifu, alikuwa anafufua wafu, alikuwa anaponya wagonjwa, lakini wakati wa kukamatwa, he was not supposed to use his power. Angeweza kuwashika askari akafanya hivi, wakaanguka. Angeweza kusema askari kufa, wakafa. Anamwambia Petro hivi, usikate mtu sikio. Kwani unafikiri mimi nilishindwa kumwomba baba yangu anipe mimi kundi la malaika 1000 waje upande wangu? This is my hour. Hii ni saa yangu. Unakumbuka Petro alimwambia hivi, hautakufa. Akamwambia, hey, rudi nyuma yangu shetani. Jesus is forbidden Peter kumsaidia msalaba wake. Why? Because ukininyang'anya mimi msalaba wangu, umeninyang'anya glory yangu. Mtu akikunyang'anya hiyo pain kiholela, kiholela, bila wewe kufanyia kazi, bila wewe kupata mchakato, please, anakunyang'anya kesho yako.
Don't like favors, go through the cross.
Yes.
I know you thought I would say Jesus in the cross, he healed us. Yeah, he healed us this way. I tell you, my brothers and sisters, hiki kizazi chetu kina shida. Kina shida, na ndio maana mambo ni mengi, yanatokea mengi. Wewe imagine masela wenzetu, yani mwana kabisa, kwa sababu tu anataka kula vizuri, yuko tayari aitwe mwanamke. Nini? Cross. Mtu kaukimbia msalaba. Lamba lamba midomo. Ai! God forbid.